Mzee wa Mashuka, hongera sana kwa uzalendo, umeacha usingizi, umekuja kuipokea timu ya taifa, Taifa Stars.
Kwanza nakushukuru sana, asante sana. Huu ndo Utanzania, huu ndo utaifa. Yaani kama sisi ni Watanzania inabidi tukubaliane na matokeo yaliyopo. Tusipende matokeo bila kuijali timu. Yaani tukiijali timu na matokeo yatakuja mazuri. Kwa hani hapa sisi Watanzania, kwa mfano kama mimi mzee wa mashuka, kwamba mimi napenda timu, napenda na michezo vile vile. Na ndio maana nimeacha usingizi wangu nimekuja kuipokea timu, kwa sababu na imani kwamba pointi mbili tulizozipata msimu unaokuja tunaweza tukashika nafasi ya kwanza na kuingia robo finali au 16 bora, robo finali mpaka finali. Kwa sababu nikiangalia timu tayari sasa hivi imeshaunganika. Mama amesema kwamba atakapotoka katika kiti chake cha urais aache alama ambao kwamba Watanzania watamkumbuka, ambao ndio Taifa Stars. Taifa Stars anaiacha katika mazingira salama ambao kwamba itakapochukua ubingwa 2027, kwa sababu tutakuwa tuko Morocco. Morocco kutakuwa kuna upinzani mkubwa, japokuwa kwamba ila tutafika 16 bora mpaka robo finali. Kwa sababu kwanza hii nafasi ya Kongo, hii nafasi ya Kongo ilikuwa yetu sisi.
Unavyoiona Stars,
Nafasi ya Kongo ilikuwa yetu sisi, ila tuliteleza tu kwa Zambia. Yaani tusingeteleza kwa hii nafasi, yani sisi ndio tulikuwa tunaingia robo finali leo. Ushaelewa? Kwa mwenendo ambao kwamba tumeuanza na tumeumaliza, kwamba mimi nasema kwamba Tanzania sisi mashabiki wa kizazi hiki ndio tutakuwa wa kwanza kulipokea kombe la AFCON hapa Tanzania.
Umekuwa na imani kubwa sana, nini ambacho umekiona?
Kuna kitu nimekiona, kwa sababu kwanza moja, mimi nitakuwa muasisi mkubwa, kwa sababu sasa hivi natengeneza kitu ambacho kitasababisha Tanzania iwe inapata ushindi kila ninapokutana na mtu.
Kitu gani? Kitu gani ambacho unatengeneza?
Ana imani kwamba itakuwa ni surprise, siwezi nikaweka wazi leo, ila itakuwa ni surprise kuanzia mwezi wa pili, kwamba sasa hiki kitakapotua uwanjani, yani Taifa Stars yanashinda. Kwa sababu mimi na imani kwamba yale ambayo nayafanya upande mwingine yataamiana kwa Taifa Stars. Kwa sababu inabidi tuipende, ndio timu yetu, kwa sababu kule waliko wanamwangalia Mama Samia. Ushaelewa? Kwa sababu sisi kwenye masuala ya klabu bingwa tunabeba bendera ya Tanzania, lakini kwamba hii hapa wanamwakilisha Rais Samia. Ushaelewa? Kwa sababu tukiangalia katika matangazo kule wataka wakiwa wanaongea wanasema Tanzania, Tanzania, sijui Tanzania, President Mama Samia Suluhu Hassan.
Ulikuwa unaisikia sana Tanzania ikitajwa.
Umeona kwamba vitu kama hivyo, kwamba Mama Samia ameweka heshima kubwa katika hii ulimwengu wetu wa soka, na tuna imani kwamba tutafika mbali. Taifa Stars, mimi na imani na kuhakikishia leo wamerudi, nimekuja kuwapokea, nimeacha usingizi, nimekuja kwamba tutakapoenda kushiriki kwa mara nyingine, tusipofika fainali tutafika robo fainali.
Nini ambacho kimekushinikiza sana ukasema kwamba haiwezekani nilale wakati wachezaji, benchi la ufundi, timu ya taifa inawasili kutoka Ivory Coast ambako walikwenda kupambana huko?
Ujue kwanza mimi nafuata kauli ya mama na kauli ya mawaziri kwamba walisema kwamba hii timu inabidi tuishangilie. Sasa tusipoishangilia ina maana tunaizofisha. Kwa hiyo ina maana tusiangalie kwamba tulienda na furaha. Kama tulienda na furaha, kwa hiyo tusirudi na furaha. Tulienda na furaha na kwamba na leo tunabidi turudi na furaha ili kwamba hata wenyewe watakapo, yani kwanza sasa hivi nikwambie kitu kimoja. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, ukimwangalia Zimbwe, ukimwangalia Msuva, tayari washajua kwamba sasa hivi kuna kitu cha kufanya ambacho itakuwa tukifanya sisi wa Tanzania ili tuweze kuwapa furaha. Ushaelewa? Kwa hiyo maana sasa hivi watu watakapo, yani sasa hivi, yani tumeona pale, yani vichwa vinawauma. Yani kweli tumepokelewa kwa staili hii hapa. Kwa hiyo maana kwamba sasa hivi Taifa Stars washaanza kuumiza vichwa. Inabidi waipiganie timu ya taifa, bendera ya taifa wanaoivaa inabidi waipiganie, wajue kwamba tayari yani lile ni chozi. Ni chozi la mkoloni ambao tulimfukuza mkoloni. Kwa hiyo sasa inabidi ukiangalia wenzetu Zambia alivyotoka, walilia sana. Walilia sana. Sasa yale machungu ambao wanayapata Zambia, sisi tupate mara 10 yake. Sasa tujue kabisa tunaingia kwenye kucheza mchezo, tumevaa bendera ya taifa ya Mama Samia Suluhu Hassan, inabidi tumwakilishe vyema. Inabidi tufe kufa na kupona. Tusiitelekeze timu ya taifa, inabidi tuwe na umoja. Tuwe na umoja. Tukiwa umoja tutafika mbali sana. Tusiangalie kwamba inapokuwa inachezwa mechi ndio tunaiangalia Taifa Stars. Na katika masuala kama haya inabidi tushirikiane kwa pamoja, tusije kuzipokea tu timu Simba na Yanga au timu ya taifa tunaiweka pembeni. Hapana, kwa sababu hao wachezaji ambao tunawapokea Simba na Yanga ndio wao wao ambao wanacheza Taifa Stars. Kwa kama ulikuwa unampenda Baka, kama ulikuwa unampenda Zimbwe, kama ulikuwa unampenda Manula, kama ulikuwa unampenda Mwamnyeto, inabidi na kwenye timu ya taifa uje umshangilie anaporudi na anapoenda.
Unahisi ni kwa nini labda baadhi wanakuwa kama hivyo? Ingekuwa labda kama Simba na Yanga kama ambavyo umezungumza, wangekuwa wanajitokeza kwa wingi, lakini kwa timu ya taifa hawajitokezi kwa wingi, wakati wachezaji wanaocheza ni wale wale ambao wanaunda hizo timu.
Shida ni kwamba kitu kimoja ni uelewa. Ujue sisi wa Tanzania sio waelewa. Sisi tunapenda matokeo kuliko kitu ambacho kimepatikanika. Ujue unaambiwa katika ukipata mayai mawili lakini moja likiwa bovu na lenyewe lihesabie ni yai. Japokuwa kwamba ni bovu ila lihesabie ni yai, kwa sababu ukilipasua ndo utajua ni bovu. Lakini kama lipo hivi hivi utajua ili ni yai. Kwa sasa kama tunaipenda timu ya taifa, tuipende kwa sababu ndio timu ambayo kwamba wachezaji wetu wapo. Kwa hiyo na maana waache usimba na uyanga, sisi tuache usimba na uyanga, tuje tuishangilie timu ya taifa, tuipeleke na turudi nayo. Ushaelewa? Kwa hiyo maana tunaporudi nayo na wenyewe kwanza wanajitambua kwamba sasa hivi tunapendwa na Watanzania wenzetu, inabidi tuwape kitu. Ndio sasa kwamba sasa hivi ndio maana nimeongea toka mwanzo, sasa hivi timu ya taifa sasa hivi vichwa vishaanza kuuma. Hawakutegemea kama atakuta vibe kama hili. Watu tumecheza Kigoma mpaka jasho linanitiririka na kwambia kama nimemwagiwa maji.
Kwa ajili ya kucheza Kigoma.
Yaani hiki Kigoma sio kimetoka wapi?
Na ukawashuhudia wachezaji wakiwa wanawasili hapa.
Nimewashuhudia wachezaji na nimesalimiana nao kusema kweli, na wamenipongeza. Kwanza nimeshukuru kushikana mkono na Msigwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa sababu sikutegemea kama katika maisha takuja kumpata mkono hivi, lakini leo nimempa mkono na amenishukuru sana, akasema kwamba nyie ndo Watanzania. Kwa kama sisi tumewakilisha leo, inabidi Watanzania wote tuige mfano wa leo huu hapa. Inapotoka timu ya taifa tuipeleke, inaporudi tuifate.
Nukta tunaweka hapo.
Yani tuifate.
Sio tu mng'ang'anie huko kwa Simba na Yanga.
Tusiwe usimba na uyanga, timu ya taifa ndo yetu. Yani timu ya taifa ndo best one. Yani ndo ya kwanza, ndo zingine zinafata. Kwa sababu bila timu ya taifa hutaweza kuziona hizo timu zako.
Maliza bana.
Hapo kwa kweli tufikie kikomo kwamba Watanzania sasa hivi tuige mfano wa leo huu hapa. Siku nyingine itakapokuwa inaenda timu ya taifa tuisindikize na turudi nayo kwa furaha na vigelegele, na wenyewe watajua kabisa tunasamia na bide, hasa hata kama wanapoenda kucheza wanajua tumembeba Mama Samia mgongoni.
Na Watanzania wote kiujumla.
Na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tumewabeba, inabidi tuwawakilishe, tuwape furaha. Lakini isiwe kafikia mahala kwamba hapa na imani kwamba umeona hii Taifa Stars, ingekuwa Simba au Yanga hapa pasingetosha hapa. Ungetafuta pa kukanyaga mguu ungekosa. Ila kwa sababu wameona Taifa Stars kwanza pointi mbili ujue ni nyingi sana. Kwa sisi wa Tanzania pointi mbili ni nyingi sana. Kwa sababu ni kama kwa sababu mwanzo tumeshiriki mara tatu.
Kulinganisha na mwanzo.
Mwanzo hatukutoka na pointi. Mara ya pili tulitoka, yaani hatukutoka na pointi wala na goli. Mara ya pili tulitoka na magoli mawili. Leo tumetoka na managoli, tumetoka na pointi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mama Samia endelee kusimama imara na endelee kusimama kukalia kile kiti mpaka atakapokuja kukiachia.
Neno lako sasa kwa wale wachezaji ambao wanakuwa wanaitwa timu ya taifa Tanzania kwenda kuwakilisha.
Ndo hapo inabidi wajitambue kwamba sasa ujue kuna neno aliongea Samuel Eto'o. Naweza nikawakumbusha kidogo. Aliongea Samuel Eto'o akasema kwamba sisi wa Afrika huwa hatupendi kuzinani nembo zetu za taifa, ila wenzetu huwa wanapigania sana logo zao, ila sisi wa Afrika. Kwa sasa kama aliongea ile kauli, tuichukue ile kauli tuifute, sisi tuseme sasa tunaipigania logo yetu ya Tanzania.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Unakwenda kulala sasa hivi au unakesha tunamaliza?
Ah, silali, nalalaje bwana sasa hivi? Sasa mpaka Taifa Stars wakilala na mimi nitalala, ila wasipolala na mimi silali.
Sawa, mzee wa mashuka huyo tumekutana naye hapa akiwa amekuja kuisubiri timu ya taifa Tanzania na ameweza kushuhudia wachezaji wakiwasili hapa, lakini viongozi mbalimbali wakitokea kule nchini Ivory Coast walikwenda kumenyana katika michuano ya AFCON 2023. Jina langu ni Jenny Kishai na leo nyuma ya kamera ni Justin Kasimba na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na KF Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi tofauti tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.